Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, penye jambo ujue bana, siku zote utakuta tu kukiwa na vijambo. Kwa hiyo kwenye jambo lazima kuwe na vijambo. So mtazamaji wangu, hii hapa nimeweza kuambia hivyo kwa sababu tunajua kabisa lile sakata ambalo linaweza kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja na kila watu wakiweza kunong'ona katika pande mbalimbali na kusema kwamba inakuwa vipi Tanasha Donna Oketch anaweza kurudi katika mikono ya Diamond Platnumz. Lakini tu ni kutoa wasiwasi kwamba Esma Khan yule ambaye anaambiwa kabisa ni Yuda wa dada wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa ESMA PLATNUMZ katika Instagram yake, basi yeye kama yeye ameweza kusema kwamba anamkaribisha Tanasha Donna Oketch kwa mikono miwili, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao yeye amekuwa akiwapenda kwa muda mrefu sana, na pia akiheshimu ule uwepo wake kwa kaka yake Diamond Platnumz. Amesema licha ya kuwa tu Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke ambaye ni wa kaka yake Diamond Platnumz, lakini pia kumbukwe pia Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye yeye mwenyewe anafahamu hilo kwamba hajawahi kutokea mwanamke mzuri ambaye ameshawahi kudeti na kaka yake Diamond Platnumz zaidi ya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch amezidi kumiminiwa sifa na Esma na kuambiwa kwamba yeye kama yeye amekuwa mwanamke ambaye akimvutia sana katika familia ya Diamond Platnumz na hajawahi kupatikana replacement ya Tanasha Donna Oketch ambaye angeweza kumfunika. Labda hapo atakapokuwa mzee ndo anaweza akapatikana mwingine, lakini kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameonekana ni moja kati ya wanawake ambao wameweza kupendwa sana katika familia ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akisema kwamba hilo lipo wazi na wala halina ubishi ndani yake kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiwavutia ama akivutia sana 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 kwa Diamond Platnumz, ambapo alikuwa anaonekana yeye ni possible, lakini pia ni mzuri beautiful, ambaye hajawahi kutokea, lakini pia ana kipaji cha kuimba, ambapo tuliona kabisa nyimbo yake ile pale wote waliweza kumsupport wakati yupo katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini this time wameona kabisa wasimsupport wala wasimfanyie chochote kwa sababu alikuwa hayupo katika mikono ya Diamond Platnumz. Kwa sababu sasa kutokana na hivyo, ikiwa Tanasha Donna Oketch ndivyo ambavyo anataka aje katika mikono tena ya Diamond Platnumz, kwa hiyo tunategemea zile connection na zile support kutoka WCB zote zitaonekana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanafamilia wa WCB kwa sasa, ambapo akija Bongo basi watu wote wataweza kumsupport. Bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu mpaka Esma anaweza kumsifia Tanasha Donna Oketch. Unajua hiko hapo sio kitu kidogo, bali ni kitu cha kuzingatiwa sana, kwa sababu Esma siku zote kila mmoja anamjua ni mtu wa aina gani, anaweza kufanya kitu gani, lakini tu tunaona kabisa Esma ni moja kati ya watu ambao pia this time wameonekana pia kumkubali Tanasha Donna Oketch, na pia kumsubiria na kusema kwamba anamkaribisha sana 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 katika maisha mapya tena ya Diamond Platnumz, ambapo akionekana ana furaha na akiongea hilo kama sio kiunafiki, bali kwa furaha zote, na akionekana kabisa ameguswa na kitendo ambacho alikiona kwa Tanasha Donna Oketch kurudi kwa Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bana kimekuwa kitu kikubwa sana na kila mmoja akikipenda kutokana na kilivyokuwa kinataka kuhappen, kwa sababu tunajua siku zote kila mmoja hajategemea kama kweli Esma angeweza kumkaribisha Tanasha Donna Oketch tena kwa mara nyingine tena katika maisha ya Diamond Platnumz, au angeweza kuwa happy ambapo Tanasha Donna Oketch angeweza kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini tumeona kabisa akiwa na roho kunjufu, akiwa na roho moja kabisa, akiwa amependa kabisa kitendo cha Tanasha Donna Oketch kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bwana, tunaweza kusema kwamba kimekuwa ni kitu kikubwa sana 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 katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mtu tunayoweza sana kusema kwamba ni kama mtu ambaye ameweza kubarikiwa, kwa sababu ni watu wachache ambao wangekuwa na nyota kama hiyo na kukubalika na familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona kila familia ya Diamond Platnumz imekuwa kama vile ikimchukulia poa TanashaDonnaOketch, lakini kwa Diamond Platnumz ama kwa safari hii kwa TanashaDonnaOketch imeonekana ikiwa tofauti na kila mmoja akionekana kabisa akimzingatia sana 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 TanashaDonnaOketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimgea credit na watu wengi wakiwa wanamuona kama ni binti ambaye ameweza kubarikiwa, kwa sababu ni binti ambaye amekuwa akipewa promo, lakini pia akiwa anapewa heshima kubwa katika familia ya Diamond Platnumz. Kitu hiki hapa cha TanashaDonnaOketch kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz hakijaanza leo, lakini this time kinaonekana kikiwa seriously kabisa, na kila mmoja akisema kwamba safari hii hapa TanashaDonnaOketch lazima arudi katika mikono ya Diamond Platnumz. Watu wamesema hivyo kwa sababu kila sign, kila dalili inaonyesha kabisa TanashaDonnaOketch anarudi kweli katika maisha ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akiwa na shangwe, akiwa na vibe, lakini pia kila mmoja akifurahi kwa kile kitendo cha TanashaDonnaOketch kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa watu hao wangeweza kumechi, lakini pia wangeweza kufikisha mbali maisha yao pamoja yeye, lakini pamoja na mtoto wao Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto pekee ambao ni wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kufanana naye kila kitu kuanzia domo, sura mpaka kichwa. Kitu hicho hapa ambacho watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kutomjali Naseeb Junior, wakati ile pale ndio kopi yake kabisa. Kwa hiyo kitu hichi hapa ambacho kinasemekana kwamba TanashaDonnaOketch ataweza kurudi katika mikono ya Diamond Platnumz kitaweza kuwagaia ile ukaribu wa kuweza kumlea vyema Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ana kila sababu ya kuweza kulelewa katika mazingira ambayo yanayofaa, katika mazingira ambayo ni rafiki kwa watoto, kwa sababu yule pale amekuwa akiishi na mama yake tu kwa muda mrefu, lakini hata malezi ama upendo wa baba yake amekuwa haujui. Kwa hiyo pindi tu TanashaDonnaOketch atakapokuwa karibu na Diamond Platnumz, basi ujue kabisa maisha ya Naseeb Junior pia yatakuwa vizuri na yataweza kuimarika kama vile ambavyo yangeweza kuimarika mwanzo. Bwana, kitu hiko hapo ni kikubwa sana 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 kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonnaOketch, na kila mmoja akiamini kabisa kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonnaOketch, lakini kitu kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kitendo cha Diamond Platnumz kuja katika mikono ya TanashaDonnaOketch tena ni kitu ambacho ni cha kufurahisha, lakini pia kitu ambacho kimebarikiwa sana, kwa sababu watu hawa hapa kila mmoja angeamini kama one day ingekuja kutokea kama hili ambalo limekuja kutokea, na kila mmoja akiamini kabisa kitu hiki hapa ni kizuri, kwa sababu watu hawa hapa wana kila sababu ya kuwa pamoja. So Esma pia amegewa pongezi zake sana kwa kuongea ukweli ambao watu wengi wasingeamini kama Esma angeweza kuongea, lakini ameweza kuongea. Basi mtazamaji wangu, najua utakuwa na maoni yako, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.